Chama cha walimu wakuu wa shule za sekondari -KESSHA katika kaunti ya Homa Bay imeirai serikali kufanya mazungumzo na washikadau wa elimu ili kufanyia mabadiliko sheria ya hazina ya ustawi wa maeneo bunge NG-CDF baada ya mahakama kuharamisha hazina hiyo. Wadau wa elimu wanasema kwamba miradi mingi itaathirika iwapo uamuzi wa mahakama utasalia. Tayari spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameitisha mkutano wa wabunge na wadau kujadili sheria hiyo na kutambua njia za kulainisha hazina hiyo iwe na msingi halali ya kisheria.
Wakuu wa shule katika kaunti ya Homa Bay wanahofia kwamba huenda miradi iliyofadhiliwa na hazina ya ustawi wa maeneo bunge kama vile ununuzi wa mabasi ya shule, ujenzi wa madarasa, utoaji wa basari na miradi mengine itasambaratika iwapo uamuzi wa mahakama unaoharamisha hazina hiyo hautabatilishwa.
Plus even dormitories are there in boarding schools, which means that if we were to do away with the CDF, then all these things will never be there in those schools. And that would mean that the parents are going to meet extra burden in terms of buying or providing these facilities in the schools. So as principals, we believe that CDF has helped us and it should continue to be there. If there is anything on legislation which is wrong, is the one that should be corrected.
I believe that this is something that should not be interfered with. In terms of infrastructure, our schools have also made gains. In this constituency alone, we have many buses that have come to our schools, donated to our schools as a result of the CDF. I'm just appealing to the members of parliament that if there is something that is amiss with the legislations, then they need to come up as a team and then correct what is there so that the CDF is maintained.
Kulingana na walimu hawa, idadi ya wanafunzi shuleni imeongezeka kufuatia kuimarishwa kwa miundo msingi katika shule mbalimbali.
The population has risen due to the improvement of the classroom and the learning environment, courtesy of the very CDF that proposals are underway that it be scrapped from members of parliament.
James Latano, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.